Ni nani?
Hamjambo wapendwa wasikilizaji, kipindi chetu kipendelevu Kurudi Kumsingi. Kumbukeni kuwa ni mita bene yenu ya RTNK 88.5 ambao mnakuwa mmefuata kila mardi 20h 21h na chaque samedi 20h 21h. Tunawasalimu wapendwa wetu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na kwa siku ya leo tunakuwa hapa kwenye redio ya mita bene ya RTNK pamoja na walimu kutoka Kenya. Ni Apôtre Ndacha ndiye anakuwa ndani ya studio pamoja na Apôtre Jacques kwa sababu ya mazungumzo kuhusu neno la Mungu, kwa kutaka kuwaelewesha nani Mungu wa kweli katika Biblia. Basi wapendwa wetu wapendelevu, kipindi Kurudi Kumsingi, tunakuwa sote pamoja kwa umoja kwa njia ya kufanya mnakasha ili mjue Mungu wa kweli ni nani. Basi tutapenda tu kuwaombea Mungu ili awapatie fursa ya kufikia lengo ya mafundisho ya leo. Mungu Baba yetu mtakatifu, mwenye kuwa na nguvu na uwezo na mamlaka yote, kazi tunaitia mikononi mwako. Tunahitaji presence yako tangu kuanza kwetu na tangu kumaliza kwa ngambo zote mbili. Tunahitaji taifa lako lipate faida ya kukujua Mungu wa kweli. Neema yako itofautishe katika mkutano wetu wa siku ya leo, na upendo wako udhihirishe kupitia ukweli wa neno lako. Kwa jina lako Yesu Bwana na Kristo naomba, amen. Basi tuko na mwalimu Ndacha, anaweza kujipresente naye pia, naye anaweza kuwaombea Mungu ili awapatie fursa. Karibu Papa Sir Ndacha.
Okay, na nashukuru kwa nafasi hii ambayo nimeweza kuipata katika redio hii, na sababu kubwa ya sisi kuja hapa ni kwa sababu ya kufundisha neno la Mungu. Mimi naitwa Mwalimu Francis Dasha, nimetoka katika ardhi ya Kenya, na sababu kubwa ya kuja katika ardhi ya Kongo ni kwa sababu ya ujumbe tulio nao, na tukawa tunataka kuufikisha pia katika ardhi hii ya Kongo. Kwa hivyo karibuni sana tunapoanza mafundisho ya siku ya leo, kila mmoja aweze kuwa na usiku mwema na tutaweza kubarikiwa zote kwa pamoja.
Ingelikuwa vizuri tuwapresente watumishi wote ambao wanakuwa ndani ya studio. Karibu Papa Ndacha kwa presentation.
Mimi ninayezungumza nishasema jina langu na nina wenzangu ambao nimeandamana nao. Niko na Paulo Hassan ambaye wakati mwingi anakuwa msomaji wetu, na pia niko na mwingine anaitwa Mutesia, na pia tuko na Onyango na tuna Deme na Mwenda, na pia tuko na mtumishi wa Mungu ambaye yeye ni wa ardhi hii tu ya Kongo, na sisi tukawa ni wageni wake katika yale ambayo tunayafundisha. Anaitwa Jimmy Zaza. Jimmy Zaza kwao ni hapa Kongo. Asante.
Ubarikiwe mwalimu. Basi na sie tunajipresente wa ndugu, ni wako wa siku zote ambaye ni msomaji.
Ni Evangeliste Dieu Merci.
Tunakuwa na pastere wetu ambaye anaangalia kanisa letu pale Kavumu, ni wako.
Ni Pastor Joseph Paul.
Okay, tunakuwa na waevangelisti wengine mbalimbali ndani ya studio, hatuwezi weza kujipresente wote, lakini najua mnawajua wapendwa, kwa kila siku wanakuja hapa kuletea maandiko. Basi tunakuwa na mada na ambao wataanza somo la siku ya leo ni sisi Eglise de la Mission Evangelique ya Toutes les Nations, Amen. Na baada ya pale basi tuna ndugu zetu hapa ambao wanaitwa wa Reformateur, watu wa matengenezo, nao watafuata mwalimu Ndacha. Na waza mnamuona kuma mitandao pahali pote, ambaye anakuwa mwalimu ambaye anaweka msingi zaidi ya mafundisho ya kumtia kabisa Yesu pa nafasi yake kwa Waislamu. Basi karibu mwalimu, na uanze somo lako ili tukufuate vizuri vizuri, na baada ya pale mwalimu Ndacha atafuata. Karibu na Bwana kubariki.
Shukrani sana wasikilizaji wetu ambao mnatufuata mahali pote pale.
Mimi mwalimu ambaye nasimama mahali hapa kwa kufikisha ujumbe wa siku wa leo naitwa Pastor Jospin, mtoto wa Pastor Jacques, Apôtre Jacques, na kusanyika mu Assemblée ya Amen. Na somo ambalo tuko nalo kwa sasa ni somo ambalo linaendana na kujua Mungu wa kweli wa Biblia. Mungu wa kweli wa Biblia ni nani? Na leo wasikilizaji, naamini ya kuwa mtamfahamu Mungu wa kweli wa Biblia. Na kwa kutopoteza muda, kwa sababu muda wetu utakuwa ni mchache, na tunaingia katika Biblia mara moja. Msomaji, nisomee Warumi 3:13.
Warumi 3:30 yake.
Ubarikiwe na Kristo.
Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Mungu hawako wawili ndani ya Biblia. Ndani ya Biblia tuna Mungu huyu mmoja. Lakini sasa huu Mungu mmoja kumfahamu ndio kazi tunayo. Mungu ni mmoja wa Biblia. Huyo Mungu wa Biblia ambaye hana mkubwa yake na hana mdogo yake, katika kitabu cha Isaya 43:10 inasemaje?
43 fungu lake la 10 kitabu cha Isaya.
Mbarikiwe. Changamka.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Tasemaje?
Amen. Nyinyi ni washuhuda wangu, Bwana anasema, mtumishi wangu ambaye niliyemchagua, mupate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Mimi ndiye.
Mbele yangu hakuumbwa Mungu,
Mbele hakuna Mungu mwingine
wala nyuma yangu hakutakuwa mwingine.
na nyuma hakutakuwa mwingine.
Mimi ni Bwana
Mimi ni Bwana. Na kwa kadri nasikiaka mafundisho ya Mwalimu Ndacha, na ndiye tuko na mada naye leo, anasema sina shida na uungu wa Yesu, kuita Yesu ni Mungu sio shida, lakini kwa namna moja ambayo anaamini kuwa Yesu si Mungu, kwa kuwa anaamini ndani ya Biblia ya kuwa kuna Mungu kinyume na huyu Mungu ambaye mimi namueleza, ndiye Kristo Yesu. Bimaana atatueleza huyu ambaye amesema mbele yake hakuna nani? Mungu, na nyuma yake hakuna mwingine.
Mungu, hakuna mwingine.
Bimaana anatamani kusema nini? 42:8 hiyo hiyo.
42:8. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine.
Na sasa huyu Bwana ana utukufu wake hata mpa mwingine. Tukionekana kunaonekana mtu mwingine anaonekana yeye ni Mungu na anabeba sifa za kiungu, bimaana Mungu atakuwa anafanya nini? Anajipinga.
Anajipinga
Lakini Mungu hawezi fanya nini? Hawezi jipinga. Sasa Mungu mmoja aliyeumba mbingu na dunia ni nani?
kabisa.
Ndio mapito mwalimu anisikilize. 44 24.
44:24 Isaya inasema, Bwana mkombozi wako ambaye alikuumba toka tumbo.
Ubarikiwe. Na Bwana mkombozi wako ambaye alikuumba toka tumbo.
Mimi ni Bwana mwenye kufanya vitu vyote,
Mimi ni Bwana mwenye kufanya vitu vyote.
niliyenyosha mbingu peke yangu
Hawakukuwa wawili, alikuwa peke yake na kutandika.
na nikaitanda dunia mimi mumoja.
Hawakukuwa wawili. Changa na Yeremia 7:5.
Kitabu cha Yeremia 7:5 yake ni 27 27:5 kitabu cha Yeremia inashuhudia, inasema hivi: mimi nimeumba dunia hii,
Ndiyo. Ubarikiwe. 27:5 cha Yeremia. Ndiyo. Aha. Mimi nimeumba dunia hii.
watu na nyama walio juu ya uso wa nchi.
Aliyeumba dunia hii ni Mungu huyu mmoja, ambaye Mungu mmoja anayemiliki nini?
Mumoja. Dunia.
Biblia yote, na ndiye aliyeumba nini? Dunia. Anamiliki watu na minyama wote ni wa kwake. Sasa huyu Mungu ni nani? Nipe kitabu cha Yohane 1:1-3.
Yohane 1:1-3.
Ndiyo.
Katika mwanzo alikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu.
Na neno, na neno. 3.
Vitu vyote vilifanyika kwa huyu
Kumbe aliyeumba watu akautanda dunia peke yake ni nani? Ni neno.
ni neno,
Vitu vyote vilifanyika kwa huu, na akikufanyika
na pasipo yeye hakukufanyika hata kitu kimoja kilichofanyika.
10 yake inasema nini?
10. Alikuwa ulimwenguni,
Huyu neno aliyeumba mbingu na ardhi, akaniumba na akaumba Mwalimu Ndacha, akaumba msomaji Dieme, na katumba sisi sote na ulimwengu wote akautanda. Nini ilifanyika? Alikuwa ulimwenguni
na ulimwengu ulifanywa naye,
na ulimwengu ulifanywa naye.
na ulimwengu haukumtambua.
Sasa kama kunaonekana mwalimu atuletee kama kuna Mungu mwingine tofauti na huyu ambaye ulimwengu haukutambua, bimaana yeye atakuwa miongoni mwa wale ambao Hawakumtambua, kwa sababu huyu Mungu aliyeumba mbingu na dunia tunampata kama alikuwa wapi?
Kabisa.
Ulimwenguni.
Ulimwenguni ulifanywa naye, haukumtambua.
Na ulimwengu ulifanywa naye, na ulimwengu, na mwanzo kulikuwa nini? Neno.
Neno.
Na neno ndiye Mungu peke yake.
Ndiyo.
Sasa huyu neno akafanya nini? 14.
14.
Aha.
Na neno alifanyika mwili.
Neno alivala mwili, na ule neno ndio wakati alivala mwili ndio aliumba dunia. Sasa watu wengi kabisa hawakumtambua, ikiwemo Mwalimu Ndacha akikataa kama siye yeye peke yake. Sasa tuendelee na mada. Kolosai 1:16
Wakolosai sura 1 fungu lake la 16.
ndiyo inasemaje?
Inashuhudia inasema hivi: kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Changamka haraka. Katika yeye. Sasa Yesu Kristo ndiye aliyeumba kila kitu vilivyo mbinguni na vilivyo duniani vinavyo.
vilivyo mbinguni na vilivyo duniani, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana.
Sasa hapa vitu vinavyoonekana na visivyoonekana aliviumba ni nani? Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Twende.
Ikiwa ni vitu vya wafalme au sultani au falme au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Vya ufalme, usultani, ufalme au mamlaka, na kwa njia yake vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Bimaana yeye kaumba kila kitu.
Kitu naye ni mbele
Na Isaya alituambia nini? Isaya alituambia kama alitanda mbingu peke yake, hakukuwa na mwingine, au hakuamriwa na mwingine.
yake. Ndiyo.
Hakuamriwa na mwingine, alitanda mbingu peke yake. Sasa kitu cha kujiuliza, kama yeye alitanda mbingu peke yake na yeye ndo aliumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, kitu gani cha kufanya sasa? Na tutamtambua kuwa yeye ni nani? Nipatie Yohana 20:28.
Yohana 20:28.
Ndiyo.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Bwana wangu. Hapa sasa unaweza sema ni watu wawili, lakini Yesu alikuwa peke yake akaitwa Bwana wangu na Mungu wangu, na alikuwa anaambia nani?
Na Mungu wangu.
Yesu.
Yesu peke yake
Bimaana neno na sio kusema kama ni watu wawili tofauti.
kabisa, mwalimu.
Ni mtu mmoja anayeitwa, anayebeba jina mbili, anaitwa Bwana na Mungu.
Mbili. Na Mungu.
Sasa huu Bwana na Mungu, huu Bwana ni nani? Wakorinto wa kwanza 8 soma 6 haraka.
Wakorinto wa kwanza 8 fungu lake la 6 inashuhudia inasema hivi: lakini kwetu kuna Mungu mmoja, yeye Baba, na vitu vyote vinatoka kwake, nasi tunaishi kwake, na kuna Bwana mmoja.
8:6. Ndiyo. Kuna Mungu mmoja, ye Baba, na vitu vyote vinatoka kwake. Na hiyo neno na inatumika. Sasa ukiingia hapo unasema na ni vitu viwili vinaachana.
Ni kama vile unaweza kusema mwalimu, huyu ni rais tena ni Baba Mervedi.
Huyu ni rais Baba Mervedi. Sasa hapo sio wawili, ni huyu huyu anabeba jina mbili, moja, lakini yeye ni moja anabeba jina hizi mbili.
Moja, yani function ziko mbili.
Ubarikiwe. Shuka. Na kuna Bwana mmoja Yesu.
Lakini kwetu sisi kuna Bwana mmoja, yeye Bwana wetu Yesu Kristo.
Kuna Bwana mmoja nani?
Bwana wetu Yesu Kristo.
Na hapo ndio mwalimu anisikilize. Bwana mmoja yeye nani?
Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndani ya Biblia hakuna wabwana wawili, kuna Bwana mmoja.
Wawili.
Sasa huyu Bwana mmoja ndiye nani? Yesu Kristo.
Kristo.
Anaitwa sasa nani? Yeremia 10:10.
Yeremia fungu 10:10 nashuhudia nasema hivi.
Ubarikiwe.
10:10 Yeremia nimeipata.
Ubarikiwe.
Lakini Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Kumbe huyu Bwana Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli.
Wa kweli
Nje ya huyu Mungu Yesu Kristo hakuna mwingine.
kabisa.
Hakuna mwingine. Lakini huyu Bwana Kristo ndiye Mungu wa kweli.
Wa kweli.
Twende.
Ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele.
Ndiye Mungu aliye hai. Mubarikiwe.
Kwa hasira yake nchi inatetemeka.
Kwa sira yake nchi inate. Nani huyo? Bwana Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Kwa sababu Bwana ni mmoja kimaandiko, na mwalimu anayua kama Bwana ni mmoja kulingana na Wakorinto wa kwanza.
Si wawili. Ndiyo.
Ikiwa waitwa mabwana, kuna mabwana wengi, hiyo ni mabwana wengi, lakini kwetu sisi Bwana tunamzungumzia ni mmoja, Kristo.
Ndiyo. Sisi ni mmoja.
Sasa huyu mmoja aliye Bwana, soma Kumbukumbu la Torati 4:39.
Kumbukumbu la Torati 4:39 inashuhudia inasema hivi: ujue leo basi na kuiweka moyoni mwako ya kuwa
Changamka. Inasema nini? Na mwalimu Ndacha ajue leo na iweke ndani ya moyo wake ya kuwa nini?
Bwana yeye ni Mungu mbinguni juu, Yesu Kristo.
Yeye ni Mungu na Bwana, na tuna Bwana mmoja nani? Sasa yeye Bwana huyu ni mmoja, ndiye Mungu mbinguni juu, na yeye ndo Mungu ambaye alikuja duniani kutawala nchi chini, na hakuna mwingine.
Ndiyo, na katika nchi chini, wala hakuna mwingine mwingine.
Sasa mumwili anabeba function, anacheza role ya mwana, Anaitwa mwana kwa sababu alivala mwili.
Kabisa.
Hiyo mwili ambaye alivala anaitwa nani? Mwana wa Mungu.
Mwana
Ni role alicheza. Sawa sawa gisi anaitwa mchungaji mwema, ni role alicheza.
mwema,
Ni sawa sawa na gisi anaitwa mtume, simba wa kabila la Yuda, ni mwana kondoo.
simba mwana kondoo,
Zile ni mafonction.
maji ya uzima,
Maji ya uzima, mkate wa uzima. Hizi ni mafonction anacheza kama vile asili yake, chimbuko lake ni Mungu mwenyewe.
njia.
Nisomee kwanza kitabu hapa, Isaya 35 35.
Isaya 35.
Changamka haraka.
Inashuhudia inasema hivi.
3.
35:3.
Ndio.
Muite nguvu, mutie nguvu mikono iliyo dhaifu, muisimamishe magoti iliyolegea, mwambie walio na moyo wa woga, mukae na nguvu, musiogope.
Mtie nguvu na twende. Ubarikiwe. Msiogope. Ndiyo. Changamka.
Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, ni Mungu wetu.
Atakaye kuja ni nani? Mungu wetu. Sasa Mwalimu Ndacha namuuliza, aliyekuja ni Mungu wako haiko Mungu wako? Twende.
Tazama Mungu wenu anakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja yeye mwenyewe
Aha. Anakuja na kisasi na malipo ya Mungu. Hatatuma mtu, atakuja yeye mwenyewe na kuwaokoa ninyi.
na kuwaokoa nyinyi.
Nipo kitakachojulisha Mungu anafika ni nini?
Ndipo macho ya vipofu yatafunguliwa
Sasa macho ya vipofu itafunguliwa. Twende haraka.
na masikio ya viziwi yatafunguliwa.
Twende.
Ndipo kiwete atarukaruka kama ayala, na ulimi wa bubu utaimba.
Ubarikiwe. Sasa naacha kibarua. Mungu anasema atakuja na Mungu ataonesha alama. Sasa naachia Mwalimu Ndacha swali, Mungu gani aliyeonesha alama za kufufua kufufua mifu na vipofu kuona na viziwi wasikie?
Hizi viwete
Naacha hiyo, atapitia hapa, tuambie Mungu gani huyo.
Mungu gani kabisa?
Sasa tuendelee, msomaji.
Ndipo
Nipatie, kuna watu wanajichanganya na baba, hawajue baba ni nani.
ndio
Nipatie 16 Yohana 25. Nifundishe habari za baba kidogo.
16:25 inashuhudia inasema hivi:
Ndiyo. Ndiyo.
maneno haya nimewaambia nyinyi kwa mifano, saa inakuja wakati nisiposema nanyi tena kwa mfano, lakini nitawaambia nyinyi wazi wazi habari za Baba
Aha. Saa inakuja. Nanyi kwa mifano, aha. Nitawaambia wazi wazi habari. Kumbe Yesu alikuwa anasema habari za baba kwa nini?
kwa mifano.
Maana yake minzali kwa Kiswahili cha kwao, minzali hiyo.
Ndiyo cha kwao, ndio mithali,
Okay. Sasa hapa Yesu alikuwa anasema habari za baba kwa nini?
kwa mithali,
Sasa kwa mifano, sasa tufumbue sasa. Anasema atawaambia habari za baba wazi.
wazi wazi.
Sasa tuambie wazi wazi. 14:7.
Kama mungalinijua mimi, mungalijua Baba yangu vile vile, na tangu sasa munamjua na mumemuona.
Mungalinijua na tangu sasa mnamjua. Sasa naacha kibarua kingine hapa, Mwalimu Ndacha niambie hiyo 16:25 ni kweli Yesu alisema habari za baba kwa mifano, na aje atupatie, aje akatae kama hiyo ndio sio hiyo ndio uhalisia wa jambo hili.
Wa jambo hili
Kama mngalinijua, mngalimjua na baba yangu vile vile.
vile vile, na tangu sasa munamjua na mumemuona,
Na tangu sasa mnamjua na swali hapa balikuwa naona nani ili Yesu aoneshe kama tangu sasa mnamjua na mnamuona.
na mumemuona.
Shuka sasa.
Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba basi natufaa.
Filipo akuitika, Bwana utuonyeshe Baba. Banapenda wamuone wazi wazi.
Baba waziwazi, si tena kwa mifano, kwa mifano,
Na Yesu aliwaambia, niko nawaambia Baba kwa nini? Lakini Yesu akamwambia nitawaonesha Baba.
waziwazi basi natufaa.
Ah, okay. Haitatufaa.
Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu
Akasema nini? Nimekuwa pamoja nanyi wakati, maana yake wazi.
mrefu, wazi wazi.
Yesu anawaambia wazi. Sasa Yesu anabaki Baba milele yote, akisema kama Baba. Namaliza
Muda umeisha.
Asante, shukrani.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Ujumbe umefika. Naamini ya kuwa watu sikilizaji wanatusikia vizuri. Mungu awabariki.
Na mpendwa msikilizaji, tunashukuru tena kwa kufata mada ambayo Mwalimu Jospe ametoka kufundisha kuhusu Mungu wa kweli wa Biblia ni nani. Tunaendelea kusikiliza kwa sehemu nyingine ya pili Mwalimu Ndacha kwa miniti 15, naye anakaribishwa kuweza kufundisha kuhusu mada ambayo inazungumziwa, Mungu wa kweli wa Biblia ni nani. Karibu mwalimu.
Kwanza kabisa wasikilizaji mahali popote mlipo, naomba muweze kutega masikio ili muweze kujua bichi na bifu, yaani mambo yaweze kujitenga, ukweli na uongo ujitenge, kwa sababu siku za sasa watu wamedanganyika na wakajipata katika uongo, na uongo ndio wanaita ukweli, ukweli wanauita uongo. Sasa ndugu yetu, kitu ambaye ninaweza kusikitika na yeye kwanza, nimeona kana kwamba kwanza aliandikiwa kwa kitabu. Sasa yeye amekuja kusoma kama alivyoandikiwa. Kama angekuwa ni yeye mwenyewe alikuwa anafundisha, angalau ningekuwa na kibarua kizito.
Lakini niko na kibarua rahisi kwa sababu nafundisha mtu aliyeandikiwa kwa kitabu. Kwa hivyo alikuja kusoma kama alivyoandikiwa. Kwa hivyo naomba unisikilize alafu nikufundishe. Kitu cha kwanza hebu nisaidie 32:11 kitabu cha Ayubu.
Inasema katika 32:11 kitabu ni cha Ayubu, hunitia miguu yangu.
Ndiyo. 32:11 Ayubu.
32:11 kitabu ni cha Ayubu. Biblia inasema hivi: tazama, niliyangojea maneno yenu, nilizisikiliza nisikie hoja zenu.
Inasemaje? Ndiyo. Subiri. Sasa hizi hoja ambazo ndugu yetu amezitoa ni hoja ambazo akihojiwa nazo bado zitamlemea. Kwa sababu Biblia ambayo tutaitumia ni hiyo hiyo tu aliyoitumia. Lakini jambo ambalo naona kama limempiga chenga ni wakati ambapo anataka kumfanya Yesu awe Mungu peke yake, Mungu aliye peke yake. Lakini ndugu yangu, kama hivyo ndivyo unavyofundisha watu, naomba ujue ya kwamba unawapoteza. Unawapoteza kwa sababu hiyo sio imani ya Wakristo wala sio imani ya mitume. Mitume ama kanisa la mitume hawakufundisha hivyo. Naomba niulize, mitume walifundishaje na kanisa la Yesu limejengwa kwa msingi upi? Maana kama nyinyi leo katika kanisa la hapa Kongo mumelijenga hivyo, ndugu zangu, mumepotea, lakini hamuna habari. Nisaidie kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 16. Tena unasema ati Yesu ni mwana wa Mungu anacheza role. Yaani ni mchezo wa karubandika. Na tena hata si andiko unatoa, unasema na maneno yako. Hiyo ni dhambi, hiyo inaitwa kosa la jinai. So ndio.
Inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi.
akauliza wanafunzi wake akasema,
Yesu aliuliza wanafunzi wake akasemaje?
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wamoja akasema huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii.
Ndio. Ndio. Aha. Twende.
Akawauliza, na nyinyi mwasema mimi kuwa ni nani?
Akawaulizaje? Na nyinyi mwasema kuwa mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo. Kwa kuwa bali amaliza
Bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
wewe na juu nitalijenga. Huo mwamba ni Yesu. Na Petro alijibu akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hapo ndipo kanisa la Mungu limejengwa kwa huo msingi. Huo mwingine ni nyinyi mumeweka wenyewe. Yesu mwenyewe aliuliza, mimi ni nani? Petro akajibu, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa wewe ndio umemjua Yesu kuliko Petro. Sasa kile ambacho nimeona kwanza kabla sijaenda kwa Mungu wa Biblia, Yesu ndio nimeona kwanza hamumfahamu. Wacha kwanza niwafundishe Yesu ni nani kwanza. Alafu kukuwafundisha Mungu wa Biblia ni rahisi tu. Kusema Yesu ni mwana wa Mungu kwa kufanyika mwili, hiyo ni kusema Mariamu alimzaa Mungu. Yani ukisikia mwana wa Mungu, Mariamu anaweza kuwa Mungu, ndio Yesu akizaliwa na Mariamu, wewe mwana wa Mungu. Kuanzia leo sasa msemage Mungu wenu ni Maria. Kwa sababu mkisema Yesu anaitwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariam, sasa kuanzia leo msemage Mungu wenu ni Maria. Mimi siamini Yesu kwa kuzaliwa na Mariam anaitwa mwana wa Mungu. Yesu kwa kuzaliwa na Mariam anaitwa mwana wa Adamu. Kuitwa mwana wa Mungu, Yesu anaitwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mungu. Lini? Methali 8:22.
Kitabu ni cha Methali 8:22.
Nabili, changamka haraka haraka, dakika hizo tusitumie vizuri.
Ya Biblia inasema hivi katika kitabu cha Methali 8:22 inasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Inasemaje? Ndiyo. Hizi habari si za Suleimani. Suleimani anaongea kuhusu Yesu. Yesu anasema Mungu alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale,
kabla matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele tangu awali,
na alitukuka tokea milele tangu awali.
kabla haijakuwako dunia, wakati visipokuwako vilindi, nalizaliwa.
Na kabla dunia haijakuweko, Yesu alikuwa tayari amezaliwa. Na alikuwa amezaliwa siku za milele. Ni mwana wa Mungu tangu zamani. Sasa ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 15 ama mstari wa 15, Mungu alitupa mwanawe ambaye alikuwa tayari ni mwanawe. Yesu hajakuja kucheza role hapa duniani atakakuwa mwana wa Mungu.
Alikuwa mwana wa Mungu hata kabla hajafanyika mwili. Soma tusikie
Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu.
kwamba kuwa kwa hivyo amekuwa mwana hata kabla hajatumwa. Mungu amemtuma mwana hapa duniani. Kwa hivyo hata kabla hakuja hapa duniani bado alikuwa mwana. Yesu hakukuwa mwana kwa sababu amezaliwa na Mariam ama amekuja hapa duniani. Hiyo ni point namba 1 nimewapa. Sasa ili niwafundishe vizuri sasa, nisaidie 17:3 Yohana. Wewe huwezi kusema ati Yesu ndiye Baba na tena awe mwana. Hiyo ni mchezo ya karubandika hiyo.
Na uzima wa milele ndiyo huu,
Hiyo ni maandiko yamewapiga chenga. Soma hiyo. Na
na uzima wa milele ndiyo huu,
uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Lazima umjue Mungu wa pekee wa kweli na umjue Yesu. Sasa nyinyi mnajua Yesu, mnamsema ndiye Mungu. Sasa huyu Mungu wa pekee wa kweli ni nani? Andiko linasema ujue Mungu wa pekee wa kweli na umjue Yesu. Hapo ndio uzima wa milele unapatikana. Sasa Yesu akiulizwa, wewe Yesu ni nani?
17.
Katika Yohana 10:36 Yesu anaulizwa, anasema, Wayahudi anawaambia, mnasema nimekufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu. Sasa neno Mungu katika Biblia limetumika kwa njia mbili. Kama hamuna habari. Biblia neno Mungu limetumika kwa njia mbili. Limetumika kwa kumuita Mungu aliye peke yake Mola, na linatumika kumuita mwanawe aliye na asili yake. Si ati ya kwamba kuna Mungu wawili. Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa. Kwa hivyo ana asili yote ya kiungu. Ndio naona katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 19 inasema ilimpendeza Mungu, ilimpendeza uungu wote ukae katika mwanawe. Ilimpendeza Mungu uungu wote ukae katika mwanawe. Soma tusikie.
Wakolosai 2:19 inasema hivi,
Ndio. Soma 1:19.
1:19 kitabu ni cha Wakolosai.
Ndio.
Biblia inasema hivi katika 1:19, kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae.
Katika yeye utimilifu wote ukae. Ilimpendeza utimilifu wote ukae. Alafu ile kitu ambaye ningewaomba mkitaka mjadala mzuri, wakati unapoona mtu anafundisha msikilize, usikae kana kwamba unababaika ukiongea ongea, hiyo si mzuri. Unaona wewe ukiongea nilikuwa nimenyamaza, sikuwa naongea na mtu. Kwa hivyo tafadhali nikiongea wacha hizo vitu. Sasa Biblia imesema tumjue Mungu wa pekee wa kweli na tumjue Yesu. Sasa msomaji, nisaidie Waibrania 1:8, na ninaomba ukija, maana utapewa muda, usiache ili andiko.
Ndiyo mwalimu.
Ulipitie Waibrania 1:8 na 9. Hebu soma.
Waebrania 1:8 na 9 anasema, lakini kwa habari za mwana asema,
Kwa habari za mwana. Kwanza nani huyu anasema habari za mwana?
8.
Kulingana na wewe, Yesu ndiye mwana na Yesu ndiye Mungu. Sasa kuna yule anayesema habari za mwana. Huyu anayesema habari za mwana ni nani? Na huyu mwana ni nani? Haya, tusikie huyu ambaye anasema habari za mwana. Anasemaje?
kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Ndio. Ndio. Twende.
Umependa haki, umechukia maasi.
Umependa haki, umechukia maasi.
Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta.
Kwa hiyo Mungu, Mungu wako. Swali hapo katika hoja. Mungu, Mungu wako amekutia mafuta. Ni nani huyo? Mungu, Mungu wako amekutia mafuta. Mwana wa Mungu ni Mungu. Kama vile mwana wa mwanadamu ni mwanadamu, mwana wa ng'ombe ni ng'ombe, mwana wa busi ni busi. Unataka kuniambia ukiona mwana simba utasema hujaona simba? Ati umeona mtoto?
Hiyo tayari itakuwa ni simba
Si ukiona mtoto wa simba umeona simba.
ya maana umepata picha ya mama yake ama babake.
Lakini umeona picha ya baba yake. Sasa Yesu anapoitwa Mungu ana Mungu wake kwa sababu ni mwana wa Mungu. Yesu kuitwa mwana wa Mungu haimuondolei uungu wake. Tunaona Yesu wakati wowote alipokuwa na Wayahudi hakuwahi sema mimi ni Mungu. Yesu alikuwa anaambia Wayahudi Mungu ni baba yangu. Wayahudi wanasema amekufuru, amejifanya sawa na Mungu kwa sababu mwana wa Mungu ni sawa na Mungu. Unaona eh? Ni mwana wa Mungu ni sawa na Mungu. Ama unafikiri wewe mwanadamu ukizaa mtoto, huyo mtoto kuna kitu umempita naye?
Kama una macho mbili, ana macho mbili. Kama una masikio, ana masikio. Kama unalala, analala. Kama unachoka, unachoka. Kwa hivyo una asili moja na yeye. Lakini si ati kwamba kwa sababu ni mwanadamu kama wewe unamuitaga mwanadamu mwenzako. Unamuitaga mwanao. Tunaona Mungu siku zote anamuita Yesu mwanangu. Naye Yesu siku zote anaita Mungu baba yangu. Msomaji, 20:17 kitabu cha Yohana.
Mwalimu, 20:17 kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi katika
Na ninarudia tena, sijasema Mungu ni wawili. Nimesema Yesu ni mwana wa Mungu. Ana asili ile ile ya Mungu kwa sababu ni mwanawe. Soma andiko.
20:17 Mathayo.
Mathayo, kitabu cha Yohana, Yohana 20:17.
Yohana 20 mstari wake wa 17, Biblia inasema Yesu akawaambia,
Nasemaje? Yesu akawaambia.
usinishike,
Yesu, huyu ni Yesu sasa anaongea na anamwambia mtu usinishike kwa maana na huyu sasa alisoma Yohana 14:7 akasema Yesu ndiye Baba.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Yesu ndiye Baba na tena anasema anaenda kwa Baba. Tena ni yeye Baba. Sasa alikuwa anaenda kwa Baba na yeye ndiye Baba. Yesu anasema usinishike maana naenda kwa Baba. Endelea.
lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndiyo. Ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu. Si ndio? Sasa hilo andiko tutalibadilisha aje? Tutaanza tena kulifanyia ukarabati. Kule Kenya tunasema ni kufanyia maandiko soma short. Yaani mguu juu, kichwa chini, miguu juu hivi.
Huku wanasema tushe, walipigia tushe.
Tushe, soma short. Sasa hawa wanafanyia maandiko tushe. Sasa hebu enda hiyo 14:7 kitabu cha Yohana. Yesu hajasema mimi ni Baba.
14:7 kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Biblia inasema kama mngelinijua mimi, mngelimjua na Baba.
Twende.
Tangu sasa mnamjua tena mumemuona.
Tena Biblia inasema hakuna mtu amewahi kumuona Mungu. Sasa huwezi kusema ati Mungu alionekana hapo. Yesu anasema tuonyeshe Baba yatutosha. Anasema umemuona. Sasa kwa nini Yesu hajanyamazia hapo? Nyinyi sasa mnafikia hapo. Mnafikia tu hapo. Kama mngefika 10 mngekuwa na jibu. Yesu alikuwa na maana ya kwamba yeye ana mfano wa Baba, anafanana Baba, si Baba mwenyewe. Kwani Biblia iko na contradiction? Biblia inasema hakuna mtu amewahi muona Mungu. Sasa nataka kuniambia Filipo alimuona Mungu? Na Biblia inasema hakuna mtu alimuona Mungu. Sasa nyinyi mnasema ati Filipo alimuona Mungu. Kwani Biblia itakuwa inajichanganya? Soma hiyo tusikie mstari wa 10.
Inasema husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba
Ndiyo. Yesu anasema ako ndani ya Baba.
na Baba yu ndani yangu.
Sasa kama Yesu ako ndani ya Baba na Baba ako ndani ya Yesu, wewe unaona huyo ni mtu mmoja? Hebu soma 20 hapo hapo.
Mstari wake wa 20 nasema siku ile nyinyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu nanyi ndani yangu.
Ndio. Na simama sasa. Sisi tuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani ya Baba. Sasa kama Yesu kuwa ndani ya Baba anakuwa mtu mmoja na sisi tuko ndani ya Yesu. Sasa sisi ni Yesu.
Hapana.
Sisi ni Yesu. Yesu yuko ndani ya Baba na sisi tuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yetu. Sasa kama Baba kuwa ndani ya Yesu na Yesu kuwa ndani ya Baba, Yesu anakuwa Baba. Basi sisi nasi tuko ndani ya Yesu. Kuanzia leo msemage hata nyinyi Yesu. Maandiko yanawapiga cheka vijana wadogo nyinyi. Hiyo dakika moja nisaidie. Kitabu kinaitwa Yuda 1:3 na mstari wa 4.
Wapenzi, nilipokuwa
Alafu nawaambia hivi, tuko hapa, wacheni kuja hapa kwa dakika hizi kidogo kwa mada kama hii. Wekeni mada, tupige hii mada ieleweke. Hizi dakika hizi 15 hapa, alafu mkorogokoroge hapa maandiko. Na tena ni usiku. Mtafute mseme hata kama hata hakuna shida, hata Onyango, hata kama ni usiku dakika zangu itaisha. Ndio harakisha.
inasema wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona ya kwamba imenilazimu ili niwaonye ya kwamba tuishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Nani? Wabadilio nao na nani? Sasa hawa wanataka Bwana wetu Yesu Kristo, wanamkana aliye peke yake Mola. Kubalini wote. Kwani huyu wa kwanza aliwakosea nini? Nimemaliza.
Asante. Tunashukuru tena wasikilizaji wote wote. Tunasema Mungu pia aweze kuwabariki, na tunashukuru walimu vile wanaweza kujitetea na kufasiri Mungu wa kweli katika Biblia.
Labda kwa miniti moja niache ustazi mwenyekiti mwenza kama anaweza kuzungumza kwa miniti moja tu kabla hatujafikia kwa sehemu ya kuweza kuelekezana, yani sehemu ya pili ya dakika 10 10 tena. Karibu kwa miniti moja mzee wangu.
Nashukuru sana walimu kwa upande zote, lakini nipenda kutoa tu ni ilani, maana mwalimu Ndacha anapozungumza kunakuwa ni kama kuna walimu upande huu ni kama hawazingatii venye huwa anatulia kama mnapokuwa kwenye jukwaa. Kwa hivyo ni vyema anapokuwa kwenye jukwaa mnatulia, mnazingatia ile mada ambayo anaizungumza, ndiposa atakapomaliza mtamrekebisha kama ameenda vibaya. Kwa hivyo anapokuwa kwenye jukwaa ni vyema mtulie vile yeye anatulia mnapokuwa kwenye jukwaa. Ningesema tu hayo. Nashukuru.
Asante sana mzee wangu, tunashukuru pia wasikilizaji wetu. Tunafika kwa sehemu nyingine ya walimu kuweza kurudi tena mara ya pili kwa dakika 10 10, na baada ya hapo tutapana namba ili wasikilizaji waweze kutuma short message zao kwa kuweza kuleta swali kwa walimu wa upande wote mbili. Hapa tuna upande wa Pastor Bishop Jack na ambaye mwalimu iko mezani ni Pastor Jospin, na kuna upande mwingine wa Pastor Ndacha ambaye iko natetea kwa sehemu nyingine ya pili. Karibu sana, tunaenda kwa sehemu ya pili ya dakika 10. Karibu mwalimu Jospin kwa dakika 10.
Shukrani sana wasikilizaji wetu ambao mnatusikiliza. Narudia kwa dakika 10 ambazo nimepewa. Nalizani Mwalimu Ndacha alipozungumza ya kuwa mimi naandika kwa karatasi, hoja yangu ataivunja. Lakini sasa kitu cha kushangaza, hata maswali niliuliza hapitie.
Kabisa.
Ndio kitu cha kushangaza. Wasikilizaji, mtusikilize vizuri, kwa sababu katika kujua Mungu wa kweli, hiyo inapoteza watu wengi bila kumjua. Sasa hapa niliacha hako swali. Je, kuna waungu wawili walioumba?
Ni mmoja peke yake na hajasema bado jina la ule Mungu
Sasa haya tuambia jina ya Mungu wake anayemwamini. Yeye anatuambia, anasema hivi katika maneno yake, kwa sababu anasema anaamini ya kuwa mwana wa Mungu ni nani? Ni Mungu.
ni Mungu.
Na nimwambia kama Mungu katika asili yake ni roho, lakini alichukua mwili katika Ibrania 10:5 sema mwili uliniwekea tayari. Akachukua mwili, akavaa mwili, akaonekana kuwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Na sikukuambia kama Yesu ni mwana wa Mungu kwa njia ya kuzaliwa na Maria. Kwa njia ya kuchukua mwili ili aonekane duniani kwa njia ya ukombozi. Hiyo ndio nisema.
Kabisa.
Sasa mbali na hiyo, nikaacha hoja hapa. Hoja ambazo analeta hapa hivi. Mezali 8:22. Kisha sasa akasema tangu zamani Mungu alifanya nini? Yesu alizaliwa. Pale ulisikia neno Yesu.
Hakuna.
Wasikilizaji, tuambiane kwanza kweli. Pale mlisikia neno Yesu.
Hakuna, tunarudi andiko 8:28.
Sasa nini? Rudia andiko. Aha.
Wakati alipofanya imara mawingu yaliyo juu, wakati chemchemi za kilindi zilipopata nguvu, wakati alipoweka bahari mpaka na mpaka wake, ili maji yasiasi amri zake.
Ehe. Changamuka. Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Alafu nilikuwa pamoja naye kama fundi la kazi, nikakuwa furaha yake kila siku.
Aha. Sasa hapa ukianza 22 ndio alianzia Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zangu, ndio alianzia katika vilindi nilizaliwa.
Ndiyo nilizaliwa.
Akawaza hapa wakati alisikia kuzaliwa akasema ni Yesu.
Yesu.
Soma kichwa cha neno.
Kichwa neno inasema sifa kwa hekima
Sifa. Kumbe Mungu yuko anazungumza na hekima ya kwake mwenyewe.
yake mwenyewe.
3:19.
3:19 tueleza huyu ambaye aliweka misingi ni nani?
Aliweka misingi ni nani?
Mezali. Kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nchi.
Kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nini?
Ya nchi.
Na alikuwa anazungumza kule na nini?
Na hekima
Na hekima yake. Sasa hapa ndio hoja hii sasa tunaleta.
si wawili.
Si wawili, ni mmoja.
Ali
Na huyu mmoja nimesha tangaza, nimeweka misingi. Aliyesema na Musa kwenye Torati, Yohane. Hoja zangu naziacha hivi hivi zinabaki zinashimama kwa sababu hakuvunja hata moja.
Yohana kabisa mwalimu, hata moja kupitia.
Hata moja, ajibu hakupana. Yohane 10:35.
33.
10:33. Wayuda wakajibu wakasema, kwa kazi njema tukupigi kwa mawe, ila kwa matukano, na kwa sababu wewe uliye mtu unajifanyiza mwenyewe kuwa Mungu.
Twende. Lakini aha, wewe uliye mtu, wewe uliye mtu unajifanyiza kuwa mwenyewe kuwa nani?
Mungu
Kwa kuwa Yesu anajiita Mungu. Ndauliza sasa hapa Ndacha ingine swali. Namuongezea mikwala juu ya mikwala.
kabisa mpaka kiama
Swali ingine nakuja hapa, utakuwa upande gani? Wa Wayuda kupiga Yesu mawe au utakuwa upande wa Yesu kwa kuitwa Mungu? Hapo utakuwa jibu.
kabisa, utakuja ujibu dakika 10.
Sasa dakika 10 unazo, ni za kwako kabisa. Sasa sikilize.
Yesu akajibu, kazi njema nyingine nimeonyesha nyinyi kutoka kwa Baba yangu.
Akasema ni nini? Aha.
Kwa sababu ya kazi gani katika hizi mnanipigia mawe?
Mnapiga. Aha.
Wayuda wakamjibu akasema, kwa kazi njema tukupigi kwa mawe, ila kwa matukano, na kwa sababu uliye mtu unajifanyiza mwenyewe kuwa Mungu.
Kwa kazi njema. Lakini aha, unajifanyisha. Ehe.
Yesu akawajibu, haikuandikwa katika Torati yenu ya kama mimi nilisema?
Aliyesema mtorati ni nani?
Ni Yesu Kristo,
Kumbe aliyeambia Musa habari za torati ni nani?
ni Mungu pekee, Yesu Kristo
Sasa njoo tuambie mzungumzaji wa torati kinyume na huyu Yesu ambaye anasema nilisema katika torati yenu. Utaambie Mungu mwingine pale. Itakuwa jambo ya busara zaidi. Mbali na hiyo, akaleta Yohane 17:3.
kabisa.
Sikia hoja yake. Hoja inasema changamka haraka.
17:3. Na uzima wa milele ni huu,
Tunazo dakika ndogo. Uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo ambaye uliyemtuma.
Wewe. Kumbe anakubali kwanza Yesu ni mtume.
Ndiyo, anakubali, lakini hajaamini kama Yesu ni Mungu
Unafuata kwanza hiyo? Anakubali hiyo. Okay. Hoja iliyopo wakujue wewe Mungu wa kweli. Yesu anataka watu wajue Mungu wa kweli.
kabisa.
Bajue Mungu wa kweli. Sasa huyu Mungu wa kweli ambaye Yesu anataka watu wajue, nisomee 25 waraka kwanza Yohane 5:20.
Waraka kwanza 5:20, nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja naye ametupa sisi akili ili tumjue yeye aliye wa kweli,
Amekwisha naye ametupa jue yeye ali na Yesu alisema mumjue Mungu wa kweli.
wa kweli,
Sasa hapa tunataka mwana wa Mungu anatupa akili kujua Mungu wa kweli.
aliye wa kweli, nasi tuko ndani yake aliye wa kweli, ndani, ndani, ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Twende, tuko ndani yake wa kweli. Aha. Ehe. Ndani huyu Mungu wa kweli ndani ya nani?
Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima na mwana wake Yesu Kristo
Ya huyu mwana wake, mwana Yesu Kristo ndiye Mungu.
wa kweli na uzima wa milele.
Sasa mwalimu Ndacha anaposoma hii andiko anavala miwani ambao inawezekana.
Pengine
Sasa akasema Yesu ni mwamba. Akasema Yesu ni mwamba.
hapo sasa
Sasa nipatie Samueli wa kwanza 2:2.
Samueli wa kwanza baada imekwisha mwalimu 2:2 ameshaimaliza 2:2.
2:2, changamka haraka. Na yeye mwenyewe alisema Yesu ni mwamba. Changamka haraka.
Hakuna mmoja mtakatifu kama Bwana, hakuna mwingine ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu.
Ndiyo. Kumbe Mungu wetu ni nani?
Ni mwamba,
Ni mwamba. Na aliitika kama Mungu wetu ni nani? Ni mwamba.
mwamba.
Ndio kazi ya mwalimu. Asante mwalimu kwa kuelewa kama Yesu ni Mungu kwa asili yote.
Mungu ndiye alivaa mwili akaitwa mwana,
Yeye peke alivaa mwili akaitwa mwana, akaitwa Roho, akaitwa mchungaji, anaitwa yote katika yote na ndani ya yote.
anaitwa Roho, yote.
Wakolosai 3:11. Anajua hiyo habari sana.
Wakolosai 3:11, hata Timotheo
Usisome na mwachie hayo, ataipitia naijua. Timotheo 3:16.
wa kwanza 3:16.
Ubarikiwe.
Na pasipo shaka siri ya utawa ni kubwa
Siri. Na alisema Mungu hawahi onekana wakati, hawahi onekana wakati.
wowote wowote,
Alionekana wakati gani? Ngoja nikwambie sasa kisi Mungu alionekana.
na pasipo shaka siri ya utawa ni kubwa.
Ni kubwa. Mungu alionekana.
Mungu alionekana, alionekana katika mwili,
Alionekana namna gani? Katika kumbe akiwa ndani ya mwili anaonekana, akiwa katika asili yake ya kiroho haonekane.
haionekani
Hivi amesharudia katika asili yake ya kiroho. Umemwona Yesu hapa ndani? Si unaona sasa haonekane, Yesu arudia mwasili ya kiroho.
bado.
Lakini katika mwili Mungu ameonekana. Dakika moja nabaki.
Ndio.
Okay. Katika dakika hii moja Yesu ni baba yote milele. Isaya 6:9.
Isaya 6:9, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na utawala utakuwa juu ya bega lake, na jina lake ataitwa Mwenye Ajabu, Mwenye Shauri, Mungu Mwenye Uwezo, Baba ya Milele
Ndiyo. Mtoto. Aha. Tumepewa mtoto mwanaume. Juu ya bega lake ataitwa nani? Mwenye ajabu, mwenye shauri, mwehe. Twende haraka. Kumbe Yesu mwenyewe atazaliwa, ataitwa Mungu wa uwezo.
wa uwezo, Baba ya Milele
Twende anaitwa Baba milele yote.
yote.
Kumbe ukisema kuna Mungu Baba, manake unamtaya Yesu, sababu anabaki Baba milele yote.
Yesu milele yote.
Wapi alivuta ubaba?
Hakuna nafasi kwenye alivuta ubaba, anabaki ubaba milele yote.
Atakuja na Wakorinto.
Wakorintho wa kwanza 15:20, hapo anaondoa umwana, anabaki katika ubaba milele yote, katika kulingana na Ufunuo 21:7.
Atakuja huko.
Utapitia hiyo andiko, anabaki Mungu milele
Naam, asante mwalimu.
Shukrani.
yote.
Amina.
Naamini Mwalimu Ndacha atafika Kenya, anasema nilikutana Mwalimu Kongo. Kweli imani ambayo niko nayo anaibadilisha. Ubarikiwe
Naam, tunashukuru wasikilizaji wote na pia tunashukuru mwalimu Pastor Jospin kabisa, anasimama kwenye hoja zake zile za kutetea Yesu ni Mungu hata milele yote.
milele yote.
Ndio hivyo mwalimu anajitetea na ni kazi kubwa hiyo. Hiyo anajitetea kabisa, anajitetea kiume, anajitetea kama mwanaume kabisa.
Ni kazi.
Ni jambo la kumpongeza. Basi tutatoa namba ya simu kabla sijapatia mzee wangu pale kauli kwa kumuita mwalimu.
Namba ni zile zile.
Namba ya simu leo hii mzee amenipa hapa.
Nakamata 09.
Oui. 099 58 68 68 9. Tunarudi tena kwa watu wetu wa Goma, watu wetu wa Bukavu, 99 58 68 68 9, ama kwa Kiswahili 099 58 68 68 9. Hizo ndizo namba za simu. Unaweza kutuma message baada ya muda hapa, utaweza kutuma short message ya kwako kwa kuleta swali ambayo unasikia kwa upande wote wawili, walimu wakitetea Mungu gani wa kweli wa Biblia. Karibu mzee kwa kupandisha mwalimu tena.
Nashukuru sana kwa kunipa fursa hii ili nizungumze mawili matatu. Kwangu tu mimi nazidi kusikitika kwa moyoni mwangu, maana kutetea uongo ni jambo ambalo, yani kutetea uongo ni jambo la hatari sana. Lakini tunaombea tu Mungu azidi kuwafungua macho na azidi kuombea wafungue macho ili wazidi kuwapa hekima ya kimbingu wamjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa hivyo acha nimpandishe Mwalimu Ndacha kwa dakika 10 ili pia naye akuja mchunguze mwalimu kama kweli Yesu aliyetumwa na Baba ndiye ule Baba. Karibu mwalimu.
Mimi kwanza, kitu ya kwanza nasikitika. Nasikitika sana kwa sababu kwanza hawa vijana wadogo hawa walikuwa na mikwala yao, walikuwa wamepanga hapa na huyu msomaji wake. Hajavunja, hajavunja. Kwanza kitu ya kwanza tulikuwa na dakika 15 kwanza ufundishe. Alafu unapewa dakika 10 zinaitwa za ribato. Sasa hizo ndizo unaangalia hoja za mwenzako. Lakini hoja dakika zako za kwanza unafundisha kile unachokielewa. Kwa hivyo mimi nilifundisha. Sasa sikilizeni nikiwafundisha kwanza. Katika nikifuata hoja yenu ambaye sasa mumeifuata katika dakika 10. Hiyo ndio nafuata. Kwanza kitabu cha Methali 8 mumesema huyo si Yesu. Na mkasema huyo ni hekima. Si ndio wamesema hivyo?
Ndio tumesikia.
Sasa naomba unisaidie Wakolosai 1, Wakorintho wa kwanza 1:34.
Wakorinto wa kwanza 1:24.
24, 24. 24.
Biblia inasema hivi katika kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza 1:24.
Inasemaje? Andika, andika hiyo ni mpya najua. Hiyo najua ni mpya hiyo.
Aya, inasema hivi katika 1:24, kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza.
Ndio.
Bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Na kwa hivyo Yesu ni hekima ya Mungu. Na katika kitabu cha Methali 8 anayeongea hapo ni hekima. Kwa hivyo anayeongea hapo ni Yesu. Hekima ya Mungu. Yesu ni hekima ya Mungu. Sasa hekima anasema nalizaliwa. Kwa hivyo Yesu anasema nalizaliwa. Hiyo nafikiri mumeelewa. Haya, ya pili mkaja ati kusema katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3 inasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mkaenda katika waraka wa kwanza Yohana 5:20 na tumjue Mungu wa kweli aliye ndani ya mwanawe, huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Hebu soma andiko hiyo. Hilo andiko haijasema Yesu.
5:20.
Yesu hawezi kuwa mwana wake mwenyewe. Inawezekanaje?
Tumjue, Ndio.
Inasema nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
Nani? Sasa hilo andiko hata kuanzia hapo unatakikana kuelewa hapo ni watu wawili. Kuna mwana wa Mungu. Kuna mwana wa Mungu amekwisha kuja. Huyo ni Yesu. Amefanyaje?
naye ametupa akili kwamba tumjue yeye wa kweli,
Ndio. Tumjue yeye aliye wa kweli.
nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu.
Maliza. Nani? Yesu Kristo. Ndio.
Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Ndio. Huyu Mungu ambaye ametupa mwanawe. Huyu Mungu ambaye ametupa mwanawe. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Ya, kwa sababu hata hiyo andiko imewekwa full stop, imeisha, kisha tunaenda ya pili
Ni inatosha tu. Hata ukisoma, hata pengine, hata ukisoma kwa Biblia pengine hata hii ya Kifaransa atapata kuelewa hapo, maana hii pengine imewakoroga.
ya Kifaransa.
Hapa inasema huyo Mungu ambaye ametupa mwana, huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Na ndio unaona katika Yohana 3:16 hata watoto wadogo wanakariri. Mungu alipenda ulimwengu akamtuma mwanawe. Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanawe. Sasa nyinyi mnafanya mwanawe tena akuwe yeye ndiye alijituma. Muone nyinyi mmechanganyikiwa. Mwanawe alijituma. Yesu ndiye baba na yeye ndiye mwana. Yaani hiyo ni kitu ambaye ndugu zangu, hiyo inaitwa Babeli. Babeli maana yake ni confusion. Mko ndani ya Babeli brother.
Confusion
Mko Babeli, yani mmechanganyikiwa. Maandiko imewapiga chenga. Kwa sababu gani? Mumeona mahali Yesu anaitwa Mungu mkajua basi. Na nikawapea andiko na hamjaliguza. Mwewe hajaguza andiko, hajaguza na mmepewa dakika 10. Hamjaguza Waibrania 1:8. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta. Nikatoa Yohana 20:17. Mjaguza. Yesu anasema naenda kwa baba yangu, naenda kwa baba yangu, naye ni baba yetu. Kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
wenu.
Kwa hivyo Yesu anasema anaenda kwa baba yake na anasema, msomaji, hebu nisaidie Wakorintho wa kwanza 1:3.
Mwalimu, Wakorinto wa kwanza 1:3 inasema hivi katika Wakorinto wa kwanza 1 mstari wake wa 3, Biblia inasema neema na iwe kwenu
Ndio. Ndio. Inasemaje? Sasa sikiliza, neema na iwe kwenu na amani
na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu
zitokazo kwa Mungu Baba yetu.
na kwa Bwana Yesu Kristo.
Sasa hiyo mtafanyaje mkimfanya tu Yesu ndiye huyu mwingine? Imetoka kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna Yesu Kristo na kuna Bwana Mungu. Ni wawili ndugu zangu. Kwa nini mnamkataa Baba? Si mkatae kuna Baba na kuna Mwana. Mkikataa Baba mjue hata Mwana hamuna. Kwa mujibu wa waraka wa kwanza wa Yohana 2:22. Hamuna mwana.
2:22 waraka wa kwanza wa Yohana.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema hivi katika 2:22, kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana, inasema ni nani aliye mwongo
Ndio. Ni nani aliye muongo?
ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo?
Ndio.
Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana
Maliza. Yeye anayemkana Baba na, kwa hivyo kuna Baba na kuna Mwana.
na Mwana.
Kuna Baba na kuna Mwana.
Kila amkanaye Mwana hanaye Baba, amkirie Mwana anaye Baba pia.
Kila amkanaye Mwana hana Baba. Ndio. Lazima ukiri kuna Baba na lazima ukiri kuna Mwana. Usifikirie kwamba tukisema Mwana anakuwa Baba, Mwana anakuwa Baba. Alafu nasoma Isaya 9 mstari wa 6. Tena hilo andiko tu kwa kulisoma, labda uwe unalisoma tu pwa ufikiri. Maana andiko linasema mtoto amezaliwa. Sasa nani amemzaa? Tumepewa, nani ametupa?
Isaya 9 mstari wa 6
Hiyo si ni kitu tu unatakikana tu ufikirie. Yaani kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Si kuna mwenye amemzaa. Kwa ajili yetu tumepewa mtoto.
imesema hivi: kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Ndio. Nani? Amezaliwa mtoto, ndio.
tumepewa mtoto mwanamume.
Sasa kwanza angalia, amezaliwa, kuna mwenye amemzaa na kwenye mwenye ametupa. Sasa kwa nini huyu ametupa, nyinyi mnamkataa? Mnataka mwenye tumepewa, lakini mwenye ametupa hamtaki yeye. Mnataka mwenye tumepewa. Sasa tunaambiwa ataitwa baba wa milele. Akiitwa baba wa milele mnasema basi unaona ni baba. Kwa nini anaitwa baba wa milele? Maandiko yako wazi, Waibrania 2:13. Anaitwa baba wa milele kwa sababu Mungu amempa watoto Sisi tumepeanwa kwake. Soma.
Waebrania 2:13.
Wacha kucheka, sikiliza hiyo.
Na tena nitakuwa nimemtumaini yeye.
Ndio. Nitakuwa nimemtumainia yeye.
Na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu.
Ndio. Mimi niko hapa na watoto niliopewa na Mungu. Yesu ana watoto aliopewa na Mungu. Sasa unacheka andiko hilo, kwani nimeliandika? Nimeliandika mimi? Yesu zinasema nimepewa watoto na Mungu. Sasa hawa watoto Yesu amepewa na Mungu, watamuitaje?
Ndiyo,
Si watamuita baba, lakini hawamuiti Mungu baba.
watamuita baba
Mungu baba ni baba yake Yesu Kristo. Unaona? Alafu nitawapea andiko la kuchekacheka. Mtashangaa.
Nafurahi mwalimu.
Mnachekacheka kwa nini ovyo ovyo? Nitawapea andiko muone.
Naona cheka mwalimu.
ama tuwapee
Sasa sikia msomaji. Kwanza nipe 82:1 kitabu cha Zaburi.
mwalimu.
Alafu hapo wakuje waniambie huyo Mungu ambaye amekaa katika kusanyiko la Mungu ni nani?
82:1 inasema hivi katika 82:1,
Ndio, alafu kuna kitu amesema katika ile Yesu ameumba. Wakolosai 1:16 inasema katika yeye vitu vyote vimeumbwa. Katika yeye vitu vyote vimeumbwa. Si katika yeye vitu vyote ameumba. Kwani Kiswahili imewachanganya tena? Unajua Kiswahili mahali ilianzia ikakuja kwa Kenya ikapata ajali, hapa ndio ilikuja kukufia.
kwanza hata kuanzia hapo 16 mwalimu, hiyo 1:16, yeye ni mfano wa Mungu.
Soma andiko. Ndio.
Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu,
Ndio, katikati ya miungu.
katikati ya miungu anahukumu.
Sasa Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu. Huyu Mungu ambaye amekaa katika kusanyiko la Mungu ni nani? Alafu katika Waebrania 1:9, Mungu wako, huyu Mungu aliye na Mungu wake nani? Mungu aliye na Mungu wake nani? Msomaji, sasa tunataka tuonyeshe Mungu wa Biblia ni nani.
Mwalimu, ndiyo Waefeso 1:17 Biblia inasema hivi katika kitabu ni cha Waefeso 1 mstari wake wa 17 inasema hivi mstari wa 17 inasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Waefeso 1:17. Ndio. Inasemaje? Inasemaje? Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ni Kiswahili nitawafundisha tate tito tu. Nitawafundisha Bwana muelewe. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima.
Baba wa utukufu. Huyo Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, huyo ndio Mungu wa Biblia. Yesu ni mwanawe, ana asili yake na ana uungu wote ambaye amerithi kutoka kwa baba yake. Ibrania 1 mstari wa imeisha, dakika zangu zimeisha.
Shukurani. Shukurani sana mwalimu kwa kuweza, alikuwa anabaki na miniti moja ijapokuwa basi tunashukuru, labda wakati nyingine tutaizidisha kuo.
Yeah.
Tunashukuru mwalimu kwa kuweza kujitetea kabisa na kufasiri vizuri vilivyo. Tutaacha mzee kwa miniti moja kabla hatujachukua maswali, na tunasubiri maswali kutoka kwa wasikilizaji ambao wako wanatuma message mbalimbali. Tunaanza kuchukua kwanza.
Yeah, tuweze kuchukua kwanza.
Tuchukue kwanza tafadhali, tuchukue kwanza mtu mmoja online tumsikie. Karibu.
Karibu. Halo.
Halo,
Halo.
karibu.
Halo.
Halo. Asante ndugu yetu, inawezekana mtandao umemkoroga, lakini tunashukuru, inaonyesha kama vile watu wanatufuatilia mia kwa mia. Mubarikiwe sana
Haya.
Kuna swali hapa inasema hivi. Mimi nataka Mwalimu Ndacha utuambie maana ya Wafilipi 2:6 hadi 11 na Yohane 1:14 ikiwa anakataa kwamba Yesu siye Mungu. Ni Espoir kutoka Kadutu.
Bwana.
Na kuna meseji zingine ziko hapo chini hujazisoma.
Tunashukuru Bwana Espoir. Tunashukuru Bwana Espoir kutoka Kadutu kwa kuuliza swali ambao Mwalimu Ndacha aweze kufasiri hizo aya mbili. Basi kabla tutajibu, tuchukue huyu mwenye kuwa online. Karibu.
Karibu. Halo.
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 Ni Edward Baba Mwezi,
Ndio.
Unaita kutoka wapi?
naita kutoka hapa Mwesansi.
Swali lako ni gani?
Nilikuwa nataka kuswali Mwalimu Ndacha kulingana na mada tunasikia kama nakana kama si Kristo ndiye Mungu, atupe Mungu aliyeumba mbingu na nchi na jina yake ni nani na jina ya Mungu wake.
Tunashukuru. Unauliza Mwalimu Ndacha akupe jina la Mungu aliyeumba Na jina lake nani? Asante sana kwa swali lako. Imesikika kabisa, swali liko wazi. Asante. Tunashukuru wasikilizaji wetu ambao tunakuwa na maswali mawili hapa kabisa. Kama kuna mtu anaweza kutuandikia hiyo karatasi, tunachukua maswali mawili. Swali la kwanza ambao ni tafsiri ya hizo andiko mbili, na swali la pili ambao linatoka kwa msikilizaji. Basi tumbairishie Mwalimu Ndacha miniti 5 kwa kujibu. Tumpe miniti 3. Tumpe miniti 3 kwa kujibu swali la msikilizaji. Karibu basi.
Sasa nimeona kama kuna maswali mawili. Maswali mawili nitajibu na miniti 2.
Kwa sababu ya muda.
Kwanza kitu ya kwanza, mimi sijakataa Yesu ni Mungu. Nimesema Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Unaona eh?
Amena.
Alafu katika hiyo kitabu cha Wafilipi 2 inasema iweni na nia hiyo hiyo ambaye ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Kwa hivyo kuna Yesu na kuna Mungu, na Yesu ako sawa na Mungu. Hiyo ni Kiswahili nyepesi.
Na Yohane 11:14 nayo.
Hiyo tutaenda hapo. Hiyo zilikuwa ni swali ya kwanza. Hiyo nimejibu. Haya, alafu Yohana 1:14. Ile Yohana 1:1 kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Nikakwambia hivi katika Waebrania 1:9 ambaye mjaguza, Mungu Mungu wako amekutia mafuta. Kwa hivyo Yesu alikuwa kwa Mungu wake. Unaona eh? Kwa nini Yesu alikuwa kwa Mungu wake na yeye ni Mungu? Inajibu 14. Alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Atokaye kwa Baba.
Kwa hivyo Yesu alikuwa ametoka kwa Baba. Kwa hivyo hiyo nishamjibu. Sasa tukikuja kwa jina hiyo 34 kitabu cha Methali, hiyo swali ambayo huyo mwenye amepiga simu ameuliza, hiyo ni swali ilikuwa imeshaulizwa katika kitabu cha Methali 30 mstari wa 4. Hebu soma tusikie.
Inasema hivi,
Si ati wewe ndiye wa kwanza kuuliza hiyo swali. Iliulizwa zamani.
Mithali 30 mstari wake ni wa 4.
Ndio.
Biblia inasema hivi katika 34 kitabu ni cha Mithali, inasema ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Ndio. Ndio. Maliza.
Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake?
Aha.
Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake?
Twende.
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi?
Ndio.
Jina lake ni nani?
Na
Na ni nani jina la mwanawe kama wajua?
la. Sasa kwa nini mnauliza tu jina? Kwa nini mnauliza jina la mmoja? Si hapa inauliza nani aliyejenga? Imeisha. Kwa hivyo ninyamazie hapo.
Naam, tunashukuru.
Sasa
Kuna msikilizaji mwingine. Karibu.
Jambo, jambo, jambo watumishi wa Mungu.
Jambo mtu wa Mungu, karibu sana.
Naitwa Ombani kwa hapa Chimbunda.
Swali lako ni gani bwana Omba?
Swali langu nimependa Mwalimu Ndacha anipatie jina ya Mungu mu Nouveau Testament na nipe jina ya Mungu ya Yesu mu Ancien Testament.
Asante sana.
Itanisaidia kabisa. Na kiko andiko mwana nauliza, andiko inasema kama Roho wa Mungu alitulia juu ya maji. Eske Roho naye iko na yake jina mbinguni wala tu ni watatu viko na viti mbinguni?
huyo hata muelewani mwingi ana mafundisho kile kitu.
Hiyo yanijibie pale, anijibie pale papa.
Asante bwana, tunashukuru sana kwa swali.
Swali lake ni zuri.
Swali lake ni nzuri na limeeleweka.
Huyu hata waelewani.
Swali ambao ameuliza ni ile tu Mwalimu Ndacha ampe jina la Mungu katika Agano la Kale na jina la Mungu katika Agano Jipya. Hilo swali tubarishe basi mwalimu kwa miniti 2 kabla hajachukua swali hapa la walimu ndani ya studio. Karibu mwalimu.
Kwanza kuna kitu moja mnatakikana mjue ya kwamba Biblia imeandikwa kwa lugha ya Kiebrania. Kwa hivyo kuna majina ambayo kwanza Mungu katika Agano la Kale anaitwa Yahwe. Yesu anaitwa Yashua. Yesu anachukua jina la baba yake. Unaona linakuwa ndani ya hiyo jina Yashua, Yahwe. Ile jina Yashua liko na jina Yahwe ndani. Unaona eh? Kwa hivyo Yesu anabeba jina la baba yake. Unaona, si ati ya kwamba kwa sababu amebeba jina la baba yake ati anakuwa yeye baba yake. Unaona anaitwa Yashua. Baba yake anaitwa Yahwe. Unaona? Sasa kwani mnasomaga maandiko aje hapa Makongo? Unajua, hebu ni kidogo tu sikiliza Biblia katika kitabu Methali tumesoma imesema aliyeumba dunia jina lake ni nani na jina la mwana.
Ya mwanao
La mwanawe.
Kwa hivyo kwa nini mnataka tu jina moja na kuna jina la Mungu na kuna jina la mwanawe? Why? Ndio nikakwambia ni Yashua.
Toa
Ndio unaona anasema atazaa mwana naye jina lake ataitwa Yesu. Ukisoma hapo kwa lugha ya Kiebrania ama Kigiriki inakuja Yashua.
Yesu.
Yashua ni jina lile Yahwe liko ndani yake. Mungu anaokoa. Ni hivyo ndio maana yake. Mungu anaokoa. Jina la Mungu liko ndani ya mwanawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo.
Amen.
Jina la Mungu liko ndani ya
Tunashukuru sana kwa Mwalimu Ndacha kwa kujibu swali.
Si ndio? Sasa ukikuwa na jina la baba yako unakuwa baba yako.
Basi asante
si basi
Ya baba yake.
sana kwa muda.
unakuwa Mungu.
Tunashukuru sana kwa muda ambao umefika.
Sasa binaluma njoo hapa.
Tunashukuru wasikilizaji wapenzi ambao wako wanaonesha kama wapo tayari na sisi, ijapokuwa tuko studioni, lakini nao wako na sisi kwa muda kama na huyu.
Kisha sasa ile iko tena shanikiona jina ya babake.
Kwa muda mchache unaobaki, tuchukue swali moja kwa upande zote mbili. Huko wanaswali kwa miniti 2, mwalimu anajibu kwa miniti 3. Na huku nako wanapewa miniti 1 kuuliza kama wamejibiwa, na huku nako vivyo hivyo. Naye na mwalimu Ndacha anauliza Bishop Jack miniti 2, naye wanamjibu. Basi
Na mimi wacha nipeane huyu mwingine hapa na yeye akae hapo.
tumkaribishe Bishop Jack kwa kuuliza, kwa kutoa swali kwa upande wa mwalimu Ndacha. Karibu kwa swali kwa miniti 2.
Okay. Wapendwa wasikilizaji wetu, kipindi Kurudi Kumsingi. Nadhani mmesikia mada ambayo ilikuwa ubaoni, Mungu wa kweli katika Biblia ni nani? Hapa ilishajulikana zamani, kwa sababu swali ambalo ninajenga ni hili. Niliona Mwalimu Ndacha anasoma Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2:22. Sijui ubishi gani tuko nayo, kwa sababu lile andiko lilikuwa lishamaliza mada zamani. Rudia hapo.
2:22 waraka kwanza wa Yohane.
Ndiyo,
Ni nani aliye muongo ila anayekana Yesu ni Kristo?
nani aliye muongo? Leta maneno.
Huyu ndiye mpinga Kristo, yeye anayekana Baba na Mwana.
Huyu ndiye mpinga Kristo. Anakana Baba tena anakana Mwana.
Kila mtu anayekana Mwana hana Baba.
Ukisema tu Yesu haiko Mungu na Mungu hauna.
Anayekiri Mwana ana Baba vile vile.
Lakini ukikiri Yesu ndiye Mungu na uko na Mungu, njo kwenye mada ilishia pale.
Tayari.
Sasa jambo la msingi la kujenga swali langu ni mule alisoma Yuda sura 1 na mstari wa 3. Wanani nani anakaniwa pale?
Yuda 1:3.
Ndio wapenzi,
Wapenzi, wakati nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia nyinyi habari za wokovu wetu sisi sote, niliona imenipasa niwaandikie nyinyi ili niwaone nyinyi ya kwamba mshindane kwa imani waliopewa watakatifu mara moja tu, kwa sababu kuna watu ambao walijiingiza wenyewe kwa siri, watu walioandikwa tangu zamani kwa hukumu hii, hawaogopi Mungu, wanabadilisha neema ya Mungu wetu kuwa ruhusa kwa washerati, nao wanamkana yeye aliye peke yake Bwana wetu Yesu Kristo.
ehe, kuja, ehe, ndio sawa, ha, sawa, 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 ehe, nani sasa? Banani hapa banakana kuwa Yesu haiko Mungu?
Tazama huku,
Swali langu ni hivi, ni wanani wanakana Bwana wetu Yesu Kristo kati ya hii makundi mawili? Kwa sababu hapa kuna mabishano hapa. Yesu si Mungu wa Biblia.
si Mungu
Na Mwalimu Ndacha alisoma hii andiko ya Yuda akasema watu ambao wanamkana nani? Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi tuko tunaamini kama Yesu na njo Mungu.
ndiye Mungu wetu.
Bwema anasema Yesu haiko Mungu, kuko Mungu na kuko Yesu. Sasa ndio ubishi tuko nao. Sasa banani katikati yetu kupitia hii andiko wanamkana Mungu?
Karibu, asante sana mzee kwa kutoa swali. Labda kwa kukomboa muda tunakaribisha mwenye kujibu swali. Karibu kwa miniti 3.
Asante. Kwanza hilo andiko umelisoma vibaya. Sijui kama mnalisoma hivi hapa Kongo. Wacha nikurekebishe.
Rudia tu.
Chukua, soma hilo andiko. Na tutasoma hata kwa lugha ya asili ya Biblia, Hebrew.
Yuda 1.
Okay.
Maana hizi zinaitwa translations, eh?
Ndio.
Ukisoma hata hebu soma hiyo wewe.
Yuda 1:3.
3.
Wapenzi,
Kuna andiko, hilo andiko halijasomwa vizuri. Kwanza lieleweke. Soma.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Ndio. Endelea. Endelea. Na usikize, endelea.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Soma. Ndio. Sasa hawa wanasema kwa mujibu ule andiko ni mmoja, lakini andiko linasema wanamkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa ndio tujue kiini cha mambo. Enda kitabu cha Danieli sura ya 7 aya yake ni ya 9. Tuone kama ni mmoja ama ni wawili.
Danieli 7 sura yake ni ya 9.
Sikiza, na mimi naleta swali baadaye. Sikiza vizuri. Nyinyi mnasema ni mmoja.
Biblia
Danieli 7:9, chap chap.
inasema hivi katika 7:9, kitabu ni cha Danieli.
Tunauliza wale waliopewa maono ya mbingu waliona wangapi?
Inasema hivi katika 7 mstari wake wa 9, kitabu ni cha Danieli.
Soma.
Biblia inasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
Kwanza sikiliza mwalimu, kuna viti vinawekwa kisha
na umoja aliye mzee wa siku ameketi.
Na kuna mzee wa siku Danieli anaona ameketi mbinguni.
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji.
Kando na huyo, soma aya ya 13. Kando na yule mzee wa siku kuketi, aya ya 13.
Danieli 7:13 inasema, nikaona katika jonzi za usiku na tazama, umoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku.
Sikia. Ndiyo. Tulia. Kwa hivyo viti vikiwekwa, aliyeketi wa kwanza ni nani?
Ni mzee wa siku
Baadaye nani alimkaribia? Mmoja mfano wa.
wa mwanadamu.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia kuna wawili mbinguni. Mnashangaa, ndio mnasoma leo.
Endelea, unabaki na miniti 2.
Wanashangaa. Unajua?
Wanasema hiyo Yuda usome kwa Kizungu.
Si usome.
Moja hiyo.
Asubiri. Sasa kwanza hebu nisomee 23:20 Kutoka.
23:20 kitabu ni cha Kutoka.
Mwalimu amefundisha vizuri ya kwamba Yesu ako na jina la baba yake, na mimi nitaleta swali. Hebu soma 23:20.
Inasema hivi katika 23:20 kitabu ni cha Kutoka.
Mungu anasemaje?
Tazama, mimi nimemtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipopatengeneza.
Ndiyo. Soma.
Jitunzeni mbele yake, msisikize sauti yake, musikilize sauti yake, wala msitie kisirani, maana hata wasamehe makosa yenu.
Musikilize sauti yake. Ndiyo. Musimutie kisirani huyo malaika. Maana pointi ya kwanza, huyo malaika ako na uwezo wa kusamehe makosa. Ya pili, rudia.
Kwa kuwa jina langu, kwa kuwa jina langu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Rudia. Limo. Sasa tuelewaneni, ni nani ako na jina la Mungu ndani yake? Yohana 17:11.
Inasema
Mnasemaje ni mmoja?
hivi, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako, kwa jina lako, kwa jina lako ulilonipa.
Yesu. Yesu. Nani? Maliza. Subiri. Nani amepewa jina la Mungu?
Yesu.
Yesu Kristo
Kwa hivyo Yesu ako na jina la Mungu ndani ya?
ndani yake
Hawa wanasema ni mtu mmoja, kumbe ni wawili.
Sio Mungu.
wawili.
Sasa wakisikia kuna jina la Mungu ndani yake, wanasema yeye ndiye Mungu. Hawa ni watu wa aina gani?
Bwana Yesu, asante, muda
Asante,
Sawa.
umekimbia. Bwana Yesu asifiwe.
asante, asante.
Amen.
Tunashukuru Mungu. Mambo ni mazuri kabisa mpenzi msikilizaji, mambo ni mazuri lakini muda ndio tatizo. Hapa tuna Bishop Jack na Mwalimu Ndacha, Francis Ndacha, lakini tatizo muda, tunabaki na dakika 5 peke yake ya kuweza kumaliza kipindi chetu cha siku ya leo. Basi tumkaribishe mzee kwa miniti 2 kabisa, kama amejibiwa ama hajajibiwa.
Sijajibiliwa. Kwa sababu andiko, rudia pale. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:22.
Waraka wa kwanza wa Yohane 2:22 kabisa.
Nilisema mada ilisha zamani, hii ingali kelele tu.
2:22.
Ndio.
Nani aliye muongo ila yeye anayekana Yesu ni Kristo?
Nani muongo katikati yetu hapa?
Huyu ndiye mpinga Kristo.
Huyu ndiye mpinga Kristo.
Kwani hatujasikia mpinga Mungu ndani ya Biblia?
Hayasikilika.
Hayakuwaka ndani ya Biblia.
Twende sasa.
Yeye anayekana Baba na Mwana.
Yeye ndo anakaa na baba, anakana na mwana.
Kila mtu anayekana Mwana hana Baba.
Hivi mko nakatala kama Yesu haiko Mungu na hamuna na Mungu.
Anayekiri Mwana
Lakini ukikiri Yesu ndio Mungu, deja uko na Mungu.
ana Baba vile vile.
Ndio kwa mada ilishia.
Sasa ndugu akaleta andiko ya Daniele sura yake ya ngapi? Ya 7.
7.
Sasa ile andiko akasema mbinguni kuko viti vingapi?
Viwili.
Mbinguni hakuna vitu viwili vya wa Mungu wawili.
Umongo.
Lakini ukipenda kupeta hii maneno yote, tafsiri, soma Ufunuo 4:1.
Uongo mtupu. Ufunuo 4:1. Nyuma maneno niliona natazama, mlango kafunguka mbinguni, si duniani.
Ndiyo mbinguni. Aha.
Na sauti ile ya kwanza niliyosikia kama sauti ya baragumu ikisema nami ikisema, panda hata hapa, nami nitakuonyesha mambo atakayokuwa nyuma ya haya.
Ya kwanza ikisema nini? Panda hapa. Ndiyo.
Mara moja nikaona katika roho, natazama
Kiti.
kiti cha ufalme kikubwa katika mbingu, na mmoja ameketi juu ya kile kiti, si wawili,
Njoo nani? Okay. Nikusema hivi, confusion yenyewe ndugu iko nayo, jibu ya mambo yote ni Wakorinto wa kwanza 15.
Takuonyesha ni wawili. Subiri.
Ndio hapa wanakuwa wanachanganyikiwa bila kumalizia ili andiko. Wakorinto wa kwanza 15 28 ili tumfahamishe yote itafanyika namna gani. Twende.
sababu vitu vyote viliwekwa chini ya miguu yake. Lakini wakati anaposema vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yake, imeonekana wazi ya kwamba vyote viliwekwa ila yeye ambaye aliviweka.
Ndio. Ila yeye aliyeviweka.
Basi vitu vyote vikikwisha kuwekwa chini ya miguu yake, wakati ule mwana mwenyewe vile vile
Ndio. Mwana sasa mwenyewe vile vile
atawekwa chini ya yeye ambaye aliweka vitu vyote chini yake,
ataweka sasa umwana chini yake aliyeweka vyote.
Hapana.
Twende.
hata Mungu awe yote katika yote,
Kisa Mungu abakie moya, lakini hakuna viti viwili kule. Yaani Yesu ndio atabakia Mungu.
Asante.
Hapana.
Asante.
Hapana.
Tunashukuru sana kwa mzee wetu.
Hapana.
kulingana na Wakolosai 3:11.
Bwana Yesu asifiwe.
Sinashuhudia
Hii mada
Tunashukuru wasikilizaji wapendwa wenye kufuata debate yetu hii kwenye mtandao.
iwe na muda.
Sa
Wala ndio yenyewe tugusie pale
Iwe na muda.
tatizo
hadharani.
Ama tuiweke kesho.
kubwa ya mada hii.
Tuiweke kesho, tuache ya Sabato.
Tafadhali, tafadhali Rehema.
Tuiweke kesho.
Tafadhali Rehema.
Tuiweke kesho maana wanakoronga Biblia.
Hii ndio mada, mtukutane wapendwa kesho mutere ya
Sasa unasemaje
Tafadhali
ESP na
Yesu na Mungu?
tulikuwa nasema
Danieli
14h.
hivi, tafadhali, tafadhali tulete ukimya kwanza.
7 imeonyesha wawili. Wewe unasema ni mmoja.
Tulete ukimya tafadhali.
Sawa sawa.
Nilikuwa nasema hivi kama mada inakuwa nzito kabisa mpaka saizi walimu kabisa hawapatani. Hapa tuko mezani, walimu hawapatani na wasikilizaji wako napima meseji na wengine wanaita. Ila muda wetu tunamaliza hapa na 30, dakika 30 ambao ndio muda unatuacha kabisa.
Dakika mbili.
Tuna karibu dakika 2 hivi. Sasa tunaomba pendekezo ambao walimu wanaomba hii mada irudiliwe mezani kwenye debate pale kwenye terea ESP.
kabisa.
Yes.
Walimu wasimame wazungumzie Mungu yupi wa kweli wa Biblia, ambao watapata muda tangu saa 7 mpaka saa 11.
Ndio.
Kabisa.
Walimu wakae wazungumze kinaga ubaga Mungu yupi wa Biblia.
Ndio.
Basi kwa
Ningekuwa na neno la kuongeza kidogo. Tusijadili tu Mungu kwa sababu Mungu ni cheo. Tuweke yupi jina la Mungu wa kweli wa Biblia ni nani?
Mungu wa
Unajua ukisema ni cheo, sisi hatujaona hiyo kwanza.
Ndio, ni cheo. Shetani naye anaitwa Mungu ndani ya Biblia.
Lakini ni small letter M, ni herufi ndogo.
Lakini ni nani?
Ni Mungu wa dunia hii.
Asante.
basi safi.
Tutafute jina.
Kuna
Nashukuru.
Jina.
Tafadhali, tafadhali
Ile tutaelewana kule.
tulete ukimya. Nafikiri hii mada inaendelea kesho kwenye kiwanja.
Unajua huyu
Walimu watakaa huko kwenye mkifaransa wanazoyasema kwenye macouloir.
Wacha tuombe huko tuelewane.
sawa.
Watakaa huko wanaboresha. Kesho siku ya 4, siku ya tatu, kesho siku ya tatu wataanza pale na 14h juste mpaka 17h juste kusaa za Congo. De 14h à 17h walimu watakaa hapo wanazungumzia yupi Mungu wa kweli katika Biblia. Kwa sababu hapa kwenye radio tumepata muda mchache sana, walimu hawajifasiri kinaga kwa urefu wa mapana. Basi tushukuru, turudishe mwenye kipindi hiki kwa kuweza kutoa ombi na kuaga wasikilizaji wetu. Karibu tena mzee wetu.
Tunashukuru wapendwa wetu wasikilizaji, kipindi Kurudi Kumsingi, ambaye alikuwa akishikilia mitambo, elewa kwamba ni Frere Francisco Aganze. Wapendwa wetu, hapa hakuna uadui, hapa ni upendo tu, pamoja na kukagua maandiko, kujua wapi kweli wapi uongo.
Amin. Amin.
Wapendwa wale ambao mko interese na mada hii, tukutanane kesho na 14 pale kutere ya ESP. Tumekwisha kuhatarishia vinono. Merci, Bwana wabariki.
Neema yako Bwana wetu Yesu Kristo ikae pamoja na watu wako wote, na uendelee kuwaponya wagonjwa wote waliosikia neno hili, liwaletee matunda na matokeo. Na kwa ngambo zote mbili tupatie afya Mungu na akili na hekima ya kujadiliana somo hili ili watu wako wapate faida ya imani na kuokolewa. Kwa jina lako Yesu uliye Bwana na Kristo, amen.
Amen.
Asante.